الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت. فيا عباد الله، قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. صدق الله العظيم. فأما موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: استبقوا في الخيرات. Maudhui ya khutba yetu ya leo anwani yake inasema kukimbilia kheri. Masha Allah, alhamdulillah, katika kipindi chetu kinadharia ya macho tunaonekana wengi tuna muda, tunaonekana wengi tumeshafanya matendo mema, hatuna muda wa ziada ya kufanya mambo mengine. Alhamdulillah, ni watu Allah aliyetujalia baraka ya wakati, ambapo leo hii mtu anao muda wa kuacha mambo yake na kwenda kutazama mpira lisali moja. Mtu ana muda wa kukaa maskani na kuzungumza habari mbalimbali. Mtu ana muda wa kuenda katika sherehe mbalimbali. Mtu ana muda wa kupoteza ule muda kwa kupitia miziki au kulala. Je, una uhakika ya kwamba wewe Mwenyezi Mungu anaridhishwa na ibada zako? Ibada zako ulizozitenda zinatosha za wewe kukuingiza peponi? Ikiwa ni hivyo, sasa unapata vipi muda wa wewe kukaa maskani? Unapata vipi muda wa wewe kukaa lisali nzima upo TikTok, upo WhatsApp na mitandao mingineyo? Unasahau Mwenyezi Mungu anauapia huo muda ambao wewe unauchezea. Allah ameteremsha sura na ameita jina la sura Bismillahir Rahmanir Rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr. Na apa na zama, na apa na nyakati, hakika mwanadamu ni kiumbe kilichokula hasara kwa namna anavyotumia wakati wake kiholela holela, isipokuwa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, isipokuwa yule ambaye amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akawa anatenda matendo mema, hapotezi wakati wake bure bure, na akawa anawahusia wenzake katika haki na anawahusia wenzake katika subira. Lakini leo sisi zama zetu, kama nilivyotangulia kusema, mtu anapata muda wa kwenda kiwanjani kushuhudia mpira. Unadhani muda wako huo utaachwa hivi hivi? Mwenyezi Mungu anatuuliza na kutuambia ndani ya Qur'an, afahasibtum annama khalaqnakum abatha Wa annakum la turja'un, mnadhania nyinyi mmeumbwa hapa duniani kuja kufanya michezo, kuja kuangalia michezo, kuja kusikiza habari za mawio, ya kwamba nyinyi hamtafufuliwa? Ikiwa ni hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani ya kwamba sisi tusiwe ni hivyo, ya kwamba sisi fastabiqul khairat. Mwenyezi Mungu anasema kimbilieni katika khair, walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat aynama takunu ya'ti bikum Allahu jami'a inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Katika kila zama walikuwa wanaelekea kibla chao, kama sisi tulipokuwa katika kila pembe tunaelekea kibla wakati sehemu yetu. Kuna wanaoelekea mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, lakini Mwenyezi Mungu anasema haijalishi hivi, fastabiqul khairat, kimbiliani na mshindane katika kufanya kheri. Ainama takunu, katika pembe yote ya dunia utakayokuwepo, yati bikumullahu jamia, nyote sote tutakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja. Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa tunayoyafanya. Leo tuko mwaka 1447. Baadhi yetu ambao tumeshughulishwa na dunia wala hatutambui kama tuko katika mwaka mpya wa Kiislamu. Wengine hatujui kama tupo katika mwezi wa kwanza katika miezi ya Kiislamu, mwezi Muharram, mwezi mtukufu ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, je, ni sunna gani, ni mwezi gani ule mtukufu kwa kufunga baada ya Ramadhani? Mtume akasema afdalu siyam baada Ramadhan shahrullahi muharram, funga bora ukiitoa mwezi mtukufu wa Ramadhani basi ni ile inayofungwa katika mwezi huu wa Muharram. Sasa wangapi katika sisi ni kheri tunazikimbilia? Kwanza wangapi wenye habari na hadithi kama hizi wanaozifuatilia? Wangapi katika sisi tangu mwezi mosi umeanza mpaka leo mwezi 8 walau siku moja umefunga? Kisha akasema na swala bora ni ile inayoswaliwa usiku baada ya faradhi. Nani ambao walau siku moja ameswali rakaa moja ya witri katika sisi? Na ndio maana pale nilipoanza utangulizi wangu nikasema alhamdulillah, sisi Mwenyezi Mungu ametujalia baraka, maana yake sisi tunao muda, tumeshatosheka na tunayoyafanya, hatuna habari za sunna wala qiyamu laili wala siyamu za sunna, tumeshatosheka na tulichokifanya. Lakini sote tukiulizana, nani kwa 100% swala yake iko sahihi na itamuingiza peponi? Nani anagarantii swala yake 100% inakubaliwa? Sote humu hakuna hata mmoja, sote tunaswali lakini tunawaza. Hakuna anayeswali ambaye hawazi. Aliyekuwa hawazi biidhnillah, baada ya khutba aje aitokeze, mimi nikiswali si wazi. Iwe khatibu wetu, iwe imamu wetu, iwe muadhini wetu, iwe mcha Mungu wetu, baada ya swala ajitokeze aseme mimi huwa siwazi katika swala. Lakini vile vile tutambue, huenda wengine tukawa tunaharibu amali zetu kwa kupitia ndimi zetu, namna tunavyojisifu. Tunatosheka vipi na ibada? Kwa nini tunautupa muda wetu? Kwa nini hatuzitaki ibada? Mwenyezi Mungu anatuuliza, ina maana nyinyi tumewaumba kwa michezo? Masahaba ridwanullahi alayhim pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwezi kama huu wa Hijria, mwezi wa Muharram, walihama kutoka Maka kuelekea Madina lillahi ta'ala.
Wameacha mali zao, wameacha wake zao, wameacha familia zao, wameacha majumba yao, wameacha umaarufu wao, wamekwenda Madina kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya dini. Mimi na wewe tumekuta dini safi, kila kitu tumeshatayarishiwa. Hadithi leo zipo katika vitabu, hata katika simu zetu tunazipata. Walimu kila leo wapo. Mwalimu anakuwekea simu, anakwambia muda wote uliza. Hatuulizi, hatufuatilii, hatupo tayari na Uislamu. Sisi ni michezo, ni michezo. Leo itangazwe mechi ya Yanga na Simba, nani hapati habari? Nani hapati habari? Kama mtu hana habari, wewe ndio unaeneza hizi habari. Wewe ndio wa mwanzo kueneza kwamba kesho kuna mechi sehemu fulani. Lakini linapokuja suala zima la saumu ya Ashura, mwaka mpya, umtumii mtu. Kwa nini? Unasema watu wataniona mimi nishakuwa Muislamu sasa, niwaeleze ili watu iweje? Kumbe Mtume anasema man dalla ala alkhairi kafailihi, ukimjulisha mwenzako kheri akifanya malipo yake na wewe unapata, hata kama wewe hujafanya chochote. Lau kama utamwambia Muislamu ukitoa sadaka shilingi 100, Mwenyezi Mungu anakuandikia kama uliotoa sadaka ya shilingi 1000. Akaitoa yule mtu, thawabu zake yule na wewe unaandikiwa. Leo ukimwambia mwenzako kuna yaumu Ashura, watu wanafunga siku hiyo, Mtume kaimiza watu wafunge. Yule uliyemwambia akifunga thawabu zake za zile siamu na wewe unalipwa bila yeye kupunguziwa hata moja. Kwa nini tunatosheka na ibada zetu? Nani ana 100% akifunga hatukani, hamsengenyi mtu, hatizami machafu, hazungumzi baya? Nani ana 100% siku nzima hafanyi uovu? Kama tuna kasoro hii inamaanisha fastabiqul khairat. Mwenyezi Mungu anasema kimbilieni kufanya khairi. Ukisikia sehemu kuna khairi, nenda. Ukisikia kuna muhadhara, hata kama yule shekhe wewe humtaki, hata kama yule shekhe salaf, hata kama yule shekhe ni wa bid'a, madai ile sehemu ni ya kheri, nenda kapate kheri, kimbilia katika kheri. Usiseme sisi msikilize yule shekhe. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anatoa fadhila za mtu aliyehudhuria katika vikao vya kheri, akasema ya kwamba watu wote pale wanafunikwa na rahma na malaika wanawazunguka, wanasamehewa dhambi zao. Sahaba akauliza akasema, miongoni mwetu katika waliokaa pale mmoja akapita tu mpita njia, mwingine ni mzinifu, mwingine ni mlevi. Mtume akasema madhali wamehudhuria katika kheri, Allah anawapa kheri zake na anawasamehe madhambi yao. Lakini leo kuna mechi tunapigana simu, muhadhara hatuhitaji, mashindano ya Qur'ani hatuhudhurii. Lakini tukisikia mashindano ya samaki yanafanyika sehemu fulani, tunakodi mpaka gari. Leo kuna shekhe fulani katoka nje anakuja kwetu, hatuendi. Leo tusikie kuna msanii fulani tunaitana. Hivi kweli sababu zetu na amali zetu zinatutosha? Tuchukue siri hii. Mwenyezi Mungu anatufichulia siri, na siri hii tukijua tuifanyie kazi. Mwenyezi Mungu anasema inafika hali ya mtu anakuwa mzembe mzembe, afanye khairi, hatta idha jaa ahadakumul maut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla. Mwenyezi Mungu anasema inafika hali mpaka mtu anafikiwa na umauti, anasema tu mie nitatubia kesho, mie nitatubia kesho, mie nitafanya kesho, nitaanza kuswali kesho, zina zangu nitaanza kuziacha kesho. Ikifika kesho anasema kesho. Hata idha jaa ahadakum almaut, mpaka inamfikia mtu mauti huwa hapo karibu, anaanza kuomba rabbi irji'un, Mola wangu subiri kidogo, nirejeshe duniani, nirejeshe roho yangu, la'alli a'malu salihan fima taraktu, nikafanye matendo nimeacha.
Kuna pesa zangu nimeziacha benki, nataka nikatoe sadaka. Kuna mashamba yangu nataka nikaekeze kwa ajili yako ya Allah. Ya Allah, sijasoma Qur'ani walau nikasome sura al-Fatiha ya Allah. Mwenyezi Mungu atakwambia kalla, nikupe kwa muda gani labda, ilhali nimekupa miaka 50 umeishi duniani, nimekupa masaa 24, nimekupa mawiki na masiku, kwa dakika moja utaweza kweli? Na sisi tujiulize, tuna miaka mingapi? Kamata ibada yako moja katika ibada zako, sema na uhakika hii itaweza kuniokoa mimi na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe makosa yetu. Namalizia na khutba yangu kwa wale ambao tunaofuata mwezi wa kimataifa. Leo ni mwezi 9 Muharram, kesho ni mwezi 10 Muharram. Kwa wale ambao tunaofuata mwezi wa kitaifa wa nyumbani, kesho ni mwezi 9, Jumapili ni mwezi 10. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema siyam yawm Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira sanatul baqi sanatu allati qablahu. Mtume anasema mwenye kufunga mwezi 10 ya Ashura, ambayo ni siku ya Jumapili kwa wale wanaofuata nyumbani, ambao ni siku ya Jumamosi kwa wale wanaofuata mwezi wa kimataifa. Mtume anasema mwenye kufunga somo hii yaumu Ashura, lakini atanguliwe na kufunga mwezi 9 na mwezi 10. Akikosa mwezi 9 basi ni mwezi 10 na 11. Mtume anasema natarajia kwa Mwenyezi Mungu mwenye kufunga siku hiyo ya mwezi 10 atasamehewa madhambi yake ya mwaka uliopita. Katika kumbukumbu zetu tulipofunga siku ya Arafa tulisamehewa dhambi ya miaka miwili, mwaka wa kabla, mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Ni sawa na kusema mwaka 1447 ambao tupo na mwaka 1443 ambao ni nyuma yetu. Lakini mwaka 1446 wajuzi hatukusamehewa dhambi zetu. Ili tusamehewe ni tufunge yaumu Ashura. Kama una afya njema basi funga siku hiyo, na mkumbushe Muislamu mwenzako, watu waliomo katika phone namba za simu yako watumie SMS kila mmoja. Katika 10 utampata japo mmoja akifunga, thawabu benki yako ya thawabu inaongezeka. Yaumul Qiyama utakuja kujikuta una thawabu nyingi za nini? Kwa kule habari njema Muislamu afanye mema. Tumuombe Mwenyezi Mungu tuwe wajumbe katika kufikisha kheri. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema na siha katika kutekeleza ibada zake, atusamehe makosa yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل العليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنين بالإجابة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله.
Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Usikum bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi fa ya ibadallah. Watukufu wa Kiislamu, namalizia na khutba kwa ukumbusho muhimu kabisa. Ukumbusho huu utatukumbusha sisi nafasi yetu mbele ya Allah, nafasi yetu mbele ya dini. Yani dini ina nafasi gani kwetu na Mwenyezi Mungu ana nafasi gani kwetu? Hapo hapo ulipo jiulize leo, mara ngapi umemswalia Mtume? Mara ngapi umemtaja Allah? Karatasi ngapi za msahafu umezisoma au aya ngapi umezisoma? Na kisha jitizame katika mavazi uliyovaa. Lau kama utaitwa ukweni, ukweni utakwenda hivyo ulivyovaa. Lau kama utaitwa Ikulu, Ikulu kule kwa rais, utaenda hivyo ulivyovaa. Tumwombe Mwenyezi Mungu atufahamishe katika yale ambayo hatuyafahamu, atuelimishe katika yale ambayo hatuyajui, atukumbushe katika yale ambayo tumeyasahau, atusamehe katika tunayokosea, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وارض اللهم عن صحابة أجمعين، منهم أبو بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وعسة الباقين. اللهم واصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس الجبال، ووفقهم للعدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والجرب والحرب وقطع والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها ما بطن، من بلدنا هذا خاصة، ومن قريتنا هذه خاصة، من بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم الحجاج والعمال إلى بيتك الحرام والزائرين قبر نبيك محمد بن رسول عليه الصلاة والسلام، والسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.